Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu ya guse mara moja, kisha itatokea kengele nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Ebana, ukisikia jeuri ya fedha ni sasa ndio hii. Simba wamefanya mambo makubwa sana kwenye ardhi ya Béchar huko Algeria, wakisubiri kuvaana na wenyeji wao Js Saoura katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika utakaopigwa Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 3 2019 katika uwanja wa Agosti 20, 1955. Simba imetua juzi Jumatano jijini humo na kupokewa kishujaa, huku ofisi ya ubalozi wa Tanzania ukisimamia show nzima kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Mara baada ya kutua nchini Algeria, jeshi la kocha mkuu wa Simba Sports Club Patrick Aussems halikutaka mzaha, moja kwa moja waliingia na kuanza kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo kwenye uwanja wa hoteli ambapo timu hiyo iliweza kufikia. Simba imefika katika hoteli hiyo yenye nyota 4 yenye vyumba 226 ambapo kuna bwawa kubwa la kuogelea, gym ya kufanyia mazoezi, chumba cha masaji, mgahawa wa kisasa na ukumbi wa mikutano. Gharama ya chini ya chumba chenye uwezo wa kuchukua zaidi ya watu wawili ni dola 127 ambazo sasa na shilingi 286,000 kwa fedha za Kitanzania, ambapo mpaka timu itakaporejea itakuwa imetumia zaidi ya shilingi milioni 16 kwa ajili ya malazi pekee. Mbali na gharama hiyo ya malazi, wekundu hao wa Msimbazi wanatarajia kutumia zaidi ya shilingi milioni 10 kwa ajili ya chakula kwa siku 4 watakazokaa huko nchini Algeria. Pia wekundu hao wa Msimbazi wametumia zaidi ya shilingi milioni 80 kuwalipia wachezaji tiketi za ndege kama nauli ya kwenda na kurudi Tanzania. Akizungumzia mchezo huo, mwenyekiti wa Simba Sports Club Swedi Nkwabi alisema wamefurahishwa na jinsi walivyopata mapokezi na kuahidi ushindi siku hiyo ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 3 2019. Alisema, tupo sehemu salama, mazingira ya hoteli ni mazuri, wachezaji washindwe wenyewe kesho, alisema Swedi Nkwabi. Hadi sasa Simba inashika nafasi ya pili kwenye kundi D, huku Al Ahly ya Misri ambayo wikendi hii itakuwa mgeni wa AS Vita huko mjini Kinshasa katika nchi ya Kongo ndio inaongoza ikiwa na pointi 7, ikifuatiwa na Simba Sports Club katika nafasi ya pili na Js Saoura wakishika nafasi ya tatu na AS Vita wakiwa ndio wanaburuza mkia katika kundi hilo la D, ambapo Simba endapo itaibuka na ushindi na AS Vita na Al Ahly wakitoka sare na Simba ikaibuka na ushindi walau hata goli moja, basi itakuwa imekata tiketi moja kwa moja ya kutinga katika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Basi tunatakia kila la heri Simba iweze kuibuka na ushindi katika mchezo huo dhidi ya Js Saoura huko nchini Algeria. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.